Bwana awabariki wana na binti za Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa namna kwa mara nyingine tena jinsi alivyotuweka wiki nzima, ametulinda, si kulingana na kile tulichokiishi, si kulingana na maisha yetu tuliyoyaonyesha kwa watu wengine, lakini ni kwa uwezo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu ametupenda sana, hatujalipa chochote, hatujawa watu wa tofauti sana na hatujafanya kitu cha ajabu sana ili tuwe jinsi tulivyo, lakini ni kulingana na neema ya Mungu. Basi tumwinue Mungu na kulibariki jina lake, maana yeye ndiye anayestahili. Karibuni katika kipindi chetu cha kila siku. Lengo letu ni kueneza Injili dunia nzima, duniani kote, kulingana na andiko la Matendo ya Mitume 28 mstari wa 19 kama sijakosea. Nasema, nendeni katika ulimwenguni mkiwafanya watu kuwa wanafunzi, mkiwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunatangaza Injili kwa sababu ni agizo la Mungu. Hatutangazi Injili kwa sababu hatuna kazi. Ili swala huwa tunaliongelea kila kukicha. Ni kwa sababu watu wanahisi vibaya wanavyotuona kila siku kwenye mitandao. Wanahisi tunatafuta umaarufu, lakini malengo yetu sio hayo. Malengo ni kwamba tushare nanyi neno la Mungu. Wale ambao wapo katika mpango wa wokovu basi watasaidiwa na neno hili kwa sababu ni la kwao. Mungu awabariki sana. Somo letu la leo ni mambo ambayo yanafanya wewe usibarikiwe. Mambo ambayo yanakufanya wewe usibarikiwe. Sadaka utoi, alafu unangoja baraka. Mambo ambayo yanakufanya usibarikiwe ni siri kubwa sana, lakini umekaa ukijiuliza tu, kwa nini yule anabarikiwa mimi sibarikiwi? Kwani yeye amefanya kitu gani special? Kwani yeye amefanya tendo gani la ajabu ambalo mimi sijalitenda ili yeye abarikiwe na mimi niachwe nisibarikiwe? Unaona mafanikio kwa watu wengine, unashuhudia watu wakitoa ushuhuda kanisani kwamba nimebarikiwa, nimepewa nyumba, nimebarikiwa, nimenunua gari, nimebarikiwa, nimepata hiki na hiki, nimebarikiwa kwa sababu nimepata wokovu, nimebarikiwa kwa sababu nimepona ugonjwa, nimebarikiwa kwa sababu ya mambo tofauti tofauti. Wewe hayo mambo unayoshuhudia kwa watu, lakini kwako havipo. Karibuni sana, tumuombe Mungu ili tuweze kuiandaa ibada yetu iwe salama, maana ibada ni silaha yetu. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuomba maana wewe unastahili. Uinuliwe juu uliko mbinguni Baba, maana tunaishi kwa ajili yako. Tusamehe makosa yetu, maana tunaanguka kila wakati. Tutie chini ya damu yako Baba, ili tuweze kupata ondoleo la dhambi. Tunaomba uandamane pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Ni katika jina lako Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Karibuni wapendwa, katika somo la leo ni kwamba mambo ambayo yanakufanya usibarikiwe. Usitegemee kubarikiwa ikiwa umtolee Mungu. Sadaka yako ina vitu vingi ambavyo vinapelekea wewe ubarikiwe na Mungu. Sahau kabisa kubarikiwa, maana kuna njia nyingi za kubarikiwa, na hizo njia mojawapo ni utoaji sadaka. Ndugu yangu, umekuwa mgumu. Ndugu yangu, umekuwa mgumu kutoa. Umekuwa mgumu, hutaki kuambiwa habari za kutoa. Unaleta Kiswahili, unasema wachungaji hatuwaamini nyie. Siku hizi wachungaji wanajiwekea mitaji kanisani kwamba tukitoa sadaka zetu nyie mnajinunulia magari, mnanunua majumba, mnafanya miradi yenu.
Kwa hiyo tunakuwa hatutoi tena fedha kwa ajili ya sadaka, alafu unakaa kanisani unasubiria baraka. Hiyo huwezi kuiona ndugu yangu. Baraka inatokana na kile unachokitenda, unachomtendea Mungu. Maana Mungu ana maagizo ambayo anatupa. Hayo maagizo anatufundisha ili tuweze kuyatenda katika maisha yetu ya kila siku. Na sadaka ni jambo mojawapo ambalo sio la mchungaji. Sadaka ni hivi asema Bwana. Maana sio sisi wa kwanza leo ambao tunatoa sadaka. Sadaka zilitolewa hapo awali. Kulikuwa sadaka za dhambi, kulikuwa sadaka za amani, kulikuwa sadaka za kuchoma kwenye madhabahu na moshi unapanda. Kulikuwa sadaka za kufukizwa. Sadaka zilikuwa nyingi. Sadaka za unga zilikuwepo. Ukisoma katika Walawi, Kutoka, utaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo sadaka sio neno la mchungaji ambayo amejiumbia katika neno la Mungu. Maana mchungaji hana neno lake katika haya tunayoyafanya. Mchungaji hajaumba chochote, hajaongeza ama kupunguza katika maneno yaliyoandikwa, kwa sababu hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu linasema msipunguze wala kuongeza, maana yatakuwa sio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo neno linatolewa jinsi lilivyoandikwa, na neno linatafsiriwa na ufunuo. Ufunuo wa Roho Mtakatifu unaleta nguvu ili uweze kutuelewesha na kutufundisha Mungu alimaanisha nini. Kwa hiyo ndugu yangu, kutoa sadaka sio maneno ya mchungaji, sio maneno ya shemasi, sio maneno ya awa yeyote yule, lakini ni agizo ambalo lipo katika neno la Mungu. Mungu anataka utoe sadaka. Hiyo sadaka hutakiwi kuuliza inafanya nini. Hiyo sadaka hutakiwi kuuliza inaenda wapi. Wewe unafanya agizo kama ulivyoagizwa na Mungu. Mungu amesema toeni sadaka kwa moyo safi. Maana unapotoa sadaka ukiwa una mikwaruzo huko nyuma na ndugu zako, basi bora uache kutoa hiyo sadaka ili uende ukatengeneze na ndugu yako, ili sadaka yako iwe ina dhamira njema, uwe umetoa kiroho safi, uwe umemtolea Mungu. Siku hizi watu wanatoa sadaka pesa ambazo wameziiba kazini, pesa ambazo walizulumu watu, wanazitoa sadaka na wanahisi kwamba sadaka imepokelewa. Maana kuna utofauti wa kutoa sadaka na sadaka yako kupokelewa. Nitakupa mfano ndugu yangu, Kaini na Abili. Abili alikuwa ni mtu hajui Mungu anahitaji nini. Alikuwa ni mtu ambaye hataki kujua tatizo limeanzia wapi. Lakini Kaini ndo alikuwa mtu ambaye hawezi kujifunza tatizo lilitokana na nini. Lakini Abili aliingia katika mawasiliano na Mungu ili aweze kujua nini mapenzi ya Mungu. Na sadaka walizotoa, sadaka ambayo ilipokelewa, si kwamba hawakutoa sadaka, wote walitoa sadaka, lakini sadaka iliyopokelewa ni sadaka ya Abili, kwa sababu ilitolewa katika dhamira njema, ilitolewa kiroho safi, tofauti na ile ya Kaini. Kwa hiyo usidhani unapotoa sadaka, kwa sababu neno la Mungu linasema kutoa sadaka isipokuwa kiroho safi, isipokuwa ya dhamira njema, hiyo sadaka haijapokelewa, lakini umetoa. Kwa hiyo leo tunafundisha mambo ambayo yanakufanya wewe usibarikiwe. Sadaka utoi, lakini unasubiria baraka. Huwezi kuzipata ndugu yangu, huwezi kuziona.
Maana tunapofundisha mafundisho yanayohusiana na sadaka, mnasema wachungaji wanapenda pesa. Mimi sio mchungaji, na hata kama ningekuwa mchungaji, lakini ningesema kulingana na mapenzi ya Mungu, kulingana na neno la Mungu linavyosema. Hata kama utasema sio kweli, haijalishi wewe utanielewa vipi, lakini nasema katika usawa wa neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Ndugu yangu, kuna msemo unaosema hivi: mtu akitaka vya kwake na vya mwenzake, huyo ni mchawi. Maana huyo anaonyesha kutotosheka na kile cha kwake, anatamani cha mwenzie. Huyu mtu ni mchawi. Na hii sio roho ambayo tumefundishwa. Sisi tumepewa roho wa upendo, tumepewa roho mkarimu, tumepewa roho wa amani, tumepewa roho wa upendo ambao ni upendo usiofananishwa. Mungu awabariki sana. Tunaposoma Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 34 mpaka 35, 20:34 mpaka 35 inasema hivi: ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na yale na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge. Haleluya. Na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Mtoto wa Mungu, binti ya Mungu, mwana wa Mungu, wewe ni binti ya Mungu, lakini leo unasimama kupinga mahubiri ya kutoa sadaka. Unahisi kwamba ni maneno ambayo mchungaji amejiundia. Unahisi kwamba mchungaji anapiga kampeni kwa ajili ya kuongeza miradi yake ama kujifanikisha mwenyewe. Lakini unashindwa kuelewa kwamba mchungaji anasema neno la Mungu. Unapotoa sadaka kuna siri kubwa, na leo hiyo siri unakwenda kuijua. Haleluya. Mungu akubariki sana. Siri hiyo unakwenda kuijua kwa sababu umekuwa na mashaka kila unapoambiwa toa sadaka, kila unapoambiwa mtolee Mungu, maana ni neno lake. Unapomtolea Mungu unatimiza neno la Mungu, maana sio neno la mchungaji, narudia tena, sio maneno ya mwalimu, narudia tena, ni maneno yapo katika neno la Mungu, Biblia, ambalo linasema kumtolea Mungu ni kitu ambacho kinakufungulia milango, ni kitu ambacho kinakufanya uonekane wewe ni mtiifu, kinakufanya wewe uonekane kwamba unamshukuru Mungu katika mambo mengi. Kwa hiyo jambo hili tusilidharau, tusilidharau kwa sababu limewabana wengi, limewakwama wengi, limewasimamisha wengi wasiendelee, limewafanya wengi wamebaki kulalamika, wasijue tatizo ni nini. Wanawashuhudia watu wengine wanavyobarikiwa, wanawashuhudia watu wengine wanavyopendelewa, lakini wao hawana kile wanachokitafuta kwa sababu wamepotea njia. Tunaendelea. Tulipokuwa watoto wadogo tulisema kama watoto wadogo, tulifikiria kama watoto wadogo, tuliona kama watoto wadogo, tulikula vyakula vya kitoto. Lakini sasa tumekuwa watu wazima, tunakula chakula kigumu. Tunatakiwa tubadilishe kauli, kwa sababu hata katika maisha ya kiroho kuna kukua, hata katika maisha ya roho kuna ukuaji kama maisha ya mwili. Mtoto anapozaliwa anakuwa katika umri fulani, anakuwa, kimo kinapanda. Ndivyo ilivyo katika maisha ya roho.
Maisha ya roho, mtu anaanza kuwa mtoto, anakuwa mtu mzima kiroho. Leo tunazungumzia maisha ya kiroho. Ndugu yangu, kuna kitu ambacho umekosea. Na kitu ambacho umekosea ni kwa sababu hutaki kutoa sadaka. Sadaka ni neno la Mungu. Na hiyo sadaka imekubana, imekufanya wewe usijielewe umekwama wapi mpaka baraka unazitafuta. Unadharau, unasema sadaka mbona huwa anatoa? Unachukulia kawaida. Unaona kila kitu ni kawaida. Kumbe kuna vitu hutakiwi kuvichukua kwa kawaida, kwa sababu vitakukwamisha, vitakufanya wewe ubanwe katika maisha yako ya kiuchumi, katika maisha yako ya maendeleo, katika maisha yako ya miradi, katika maisha yako ya mambo mengi. Utakuwa umebanwa kwa sababu sadaka ina siri ndani. Sadaka ina vitu vingi ndani yake. Umejiuliza kwa nini sibarikiwi? Unataka baraka, unazitafuta huku na huku, lakini unashindwa kuelewa kwamba chanzo cha tatizo lako ni kutokutoa sadaka. Unachukulia kawaida. Unaona watu wanaofundisha kuhusu kutoa sadaka ni kwamba wanafanya propaganda, wanaomba pesa kwa ajili ya kujitajirisha. Lakini ole wetu wanadamu, kwa sababu tunaona kila kitu ni utani, kila kitu ni sawa, kila kitu tunaona ni mazoea. Binti ya Mungu unayenisikia leo, binti ya Mungu unayenitazama leo, neno la Mungu limekujia kwa sababu watu wanaishi lakini wanaonekana mwili, lakini ndani hamna kitu. Ni makaburi yaliyopakwa chokaa, lakini ndani yake kuna mifupa. Mkristo hatakiwi kuwa hivyo. Mkristo anatakiwa kuonekana, anaonekana kwa matendo yake, anaonekana hata kwa anavyotembea, anaonekana kila anapopita, anaonekana. Hiyo itakusaidia. Mkristo hutakiwi kujisahau. Wewe ni kioo, unaangaliwa, unatazamwa na watu. Unatakiwa kuwa makini. Unapoona mambo hayaendi, piga magoti, muombe Mungu. Umuulize Mungu, nimekosea wapi? Niambie, nionyeshe njia Baba. Nimeshakosea, nimepotea. Maana bila Mungu sisi sio kitu. Bila Mungu sisi ni maji tu. Bila Mungu sisi ni legelege. Bila Mungu sisi sio kitu. Nawaambie ndugu zangu. Kwa hiyo unapodharau kutoa sadaka, ujue unakosea sana. Sadaka ni tendo ambalo linaanza moyoni. Maana neno la Mungu linasema heri kutoa kuliko kupokea. Mtu anayetoa anabarikiwa. Nakupa mfano, kuna pesa unaweza ukawa nayo, umekaa nayo mfukoni mwezi mzima, hiyo pesa usipoitumia nyingine haingii. Hivyo ndivyo ilivyo. Ukweli wa Mungu haupingiki. Ni kwamba unapotoa unafungua milango. Na sadaka ziko aina nyingi. Sadaka ziko aina nyingi. Maana Bwana Yesu aliposema, ukienda kumwangalia mtu gerezani, ukienda kumwangalia mgonjwa hospitalini, ukienda kuwatazama watoto yatima, mama wajane, umefanya kazi kubwa sana. Umetoa sadaka, umejitoa wewe sadaka. Umejitoa sadaka kwa sababu una ile hiari ya kujitolea kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Hiyo ni sadaka. Ndugu zangu, nawaomba kabisa tuwe makini kwenye swala la kutoa sadaka.
Watu wanahisi tu kutoa sadaka ni kwenda kanisani kutoa sadaka. Ndiyo, hiyo ni sadaka pia, maana inasaidia katika mambo mengi, katika ujenzi, katika kuwasaidia watu wasiojiweza, katika kuwasaidia watumishi wa Mungu. Sadaka zina kazi nyingi. Lakini leo utambue umuhimu wa sadaka, maana ndiyo sababu ya wewe kutokubarikiwa. Hiyo ndiyo sababu ya wewe kutokubarikiwa. Sadaka yako Mungu hajaipokea. Na unapotoa, usizani kila unapotoa Mungu anaipokea. Inatakiwa uandae moyo wako ili uende kumtolea Mungu. Usifanye tendo la kuonwa na watu. Usifanye sadaka iwe tangazo. Fanya sadaka ukiwa na moyo safi ndani yako, umejiamini na kukubali kwamba hiki namtolea Mungu. Mungu anapokea sadaka yako. Hakuna njia nyingine. Sijui mimi nivae suti niwe pale sijui nini ndo itapokelewa. Haiko hivyo. Sadaka inapokelewa moyo wako ukiwa umetulia, unatoa kwa upendo, unatoa kiroho safi, dhamira iko njema. Mungu akubariki sana. Ndugu yangu mpendwa, naomba ushare ujumbe huu. Neno la Mungu liko wazi sana. Neno la Mungu liko wazi, linatuonya kwamba tusiwe wavivu wa kutoa sadaka. Maana Bwana Yesu alisema bora kutoa kuliko kupokea. Mtu anayetoa sio kwamba anapokea, anatoa kwanza. Na huyo anayetoa anatengeneza kitu fulani cha baraka zake. Anatengeneza jambo fulani kwenye maisha yake ya kiroho. Huwezi kuwa Mkristo wa aina hiyo. Unatazamia baraka lakini sadaka hutoi. Tambua, mwanamke mjane hakutoa sadaka kulingana na kile alichokuwa nacho kingi. Alitoa sadaka kwa sababu aliangalia kile alichokuwa nacho kama maskini, akamtolea Mungu kiroho safi. Maana hakutaka kulialia kwamba sina kitu nisimtolee Mungu. Kuna watu wanasema hawezi kumtolea Mungu kwa sababu hana chochote. Hivi ni kweli una chochote? Hakuna ambaye hana chochote. Kila kitu ulichonacho wewe ni kitu. Kwa hiyo huyu mama huyu alikuwa maskini wa kutupwa, alikuwa mtu wa hali ya chini sana, lakini hakuangalia hiyo hali, alimtolea Mungu kile alichokuwa nacho. Mimi na wewe leo mara ngapi tushindwe kufanya hivyo? Maana inawezekana hata kwa uwezo wetu tunamzidi huyu mama, lakini yeye pamoja na umaskini wake alimtolea Mungu. Haleluya. Ndugu yangu, amka usingizini. Dada yangu, amka usingizini. Usitegemee baraka lakini sadaka hutaki kutoa. Usitegemee baraka lakini sadaka hutaki kutoa. Haiwezekani wewe Mkristo, mtoto wa Mungu, mwana na binti wa Mungu, una dola 1000, una dola 2000, lakini unamtolea Mungu dola 10. Hii kweli hapana. Hii hapana ipo. Huu tunafanya utani. Hatuko serious. Hatuko serious na mambo ya kiroho. Haiwezekani, haiwezekani. Una dola 10,000 unamtolea Mungu dola 20. Hiyo haipo. Unafanya nini? Hiyo ni aibu sana. Hiyo ni aibu sana. Vingi vingapi tunawafanyia wanadamu vitu vizuri vya thamani na vya kuheshimika. Hao ni wanadamu. Mara ngapi Mungu aliyetuumba tunashindwa kuthaminisha kile tunachompa Mungu. Unataka umtolee Mungu ng'ombe aliyebweteka, ng'ombe wa kilema, mbuzi wa kilema, mbuzi ambaye ana jicho, umtolee Mungu. Wewe unamjua ni ana kasoro, Huwezi kumpa mtu mwingine ambaye unamheshimu, lakini wewe unataka umtolee Mungu. Hapana jamani, tumepotea njia. Turejee katika njia, turejee katika usawa, ili tuweze kuona wapi tumepotea. Na hisi baraka ziko, lakini hatuwezi kuijua njia kwa sababu tulipotea tangu mwanzo. Mungu awabariki sana. Tulipotea tangu mwanzo. Maana siku ya leo kutoa sadaka imekuwa tatizo. Watu wanafikiria vingi sana, lakini ni shetani amewaumbua. Shetani sio kwamba amewaumbua, niseme shetani amewakabili, shetani amewateka. Shetani amewateka. Mtu anapohubiriwa mambo ya sadaka anachukia kanisa, anakimbia kabisa. Unataka tuhubiri nini? Maana sio kila siku tunahubiri sadaka, lakini ikitokea tuhubiri kwa sababu ni neno la Mungu. Sadaka yako ni muhimu. Sadaka yako ukitoa ni neno la Mungu, lakini kiroho safi, ikiwa kwa moyo safi, ukiwa kwa dhamira njema, itapokelewa na Mungu. Maana si kila sadaka inayopokelewa. Tambua ya Kaini ilikataliwa, lakini Habili ikapokelewa. Kwa hiyo toa sadaka ukiwa na moyo safi, Mungu ataipokea. Kazi yako sio lazima wewe ujue wapi sadaka inakoenda, maana umtolei mwanadamu, umtolei mchungaji, wewe unamtolea Mungu. Na Mungu anayeona sirini atakuona kile unachokifanya. Maana hata ukifanya hivi, umeweka sadaka mkono wa kushoto, mkono wa kulia, Mungu anajua una ngapi unamtolea. Hata ulifanya matendo ambayo hakuna watu, yamejificha, binadamu hawakukuona, lakini Mungu aliye mbinguni anayeona sirini aliona kile ulichokifanya. Kwa hiyo ndugu yangu, huna jambo la kumficha Mungu kama unafanya kwa roho safi. Fanya vitendo kwa roho safi ukimtolea Mungu, maana sadaka ni muhimu katika maisha yako, ni neno la Mungu. Hatuongezi maneno ili uwe unatoa sadaka. Hatuumbi maneno, tunahubiri neno la Mungu. Watu hawatoi sadaka, watu hawatoi sehemu ya kumi. Cha kumi hakitolewi. Sadaka yako ni baraka yako. Cha kumi ni ulinzi wako wewe wa kile unachokipata kama mshahara, kama mali zako. Maana unaweza ukawa na mali, lakini kama hazina ulinzi huwezi kuzimiliki. Na anayemiliki mlinzi wa kweli ni Mungu. Sasa wewe mara ngapi ukitimiza amri zake utabarikiwa wewe? Mara ngapi ukitoa sadaka, ukitoa cha kumi, utakuwa tajiri mara ngapi ndugu yangu? Wana wa Mungu hatulilii utajiri wa kuwa na fedha nyingi, lakini ukiwa nazo huwezi kuzikataa. Na ukiwa nazo zitumie katika njia ya hekima. Na njia ya hekima mojawapo ni hizi ninazokuambia leo. Mtolee Mungu sadaka yako, saidia wajane, watoto yatima, angalia wagonjwa, wafungwa. Hayo ni mambo mojawapo ambayo yatakufanya wewe usafishe njia yako katika mambo ya sadaka. Toa kiroho safi, sio kwa kunungunika, na Mungu atakubariki. Usitegemee baraka, lakini wewe ni mgumu kutoa. Toa ili upate nyingi zaidi. Mungu akubariki ndugu yangu mpendwa unayenifuatilia leo. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kwa kumalizia kabisa, tusome Mathayo sura ya 8 mstari wa 4 unasema, Yesu akamwambia, angalia usimwambie mtu, ila enenda zako Ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe shuhuda kwao. Huyu kuhani ni binadamu. Kuhani alikuwa anakusanya sadaka za watu. Watu wengi wanahisi kwamba unapotoa sadaka hivi, wanajiuliza maswali, sadaka zetu zinamfikia Mungu? Hivi Mungu kweli anakuja kuzichukua? Mungu ana watumishi, na watumishi wa Mungu ndio jicho la Mungu. Watumishi wa Mungu wanamwakilisha Mungu katika kanisa lake. Kwa hiyo chochote unachokifanya kinaenda kimungu, kinaenda katika hekima ya Mungu. Watumishi hawali fedha yako, wanaitumia kulingana na neno la Mungu. Ile fedha yako usidhani kwamba unavyojiuliza maswali utapata majibu, kwa sababu unajiuliza maswali ambayo hayana majibu. Unasema hivi, Mungu kweli anakuja na kuchukua? Lakini kulingana na mafundisho na kulingana na kujitisha, kulingana na kujishusha, Mungu atakuelimisha, Mungu atakusaidia ili uweze kuona kitu ambacho ulikuwa ukijui kinakufanya wewe urudi nyuma, usiendelee. Mungu akubariki sana. Usitegemee kubarikiwa, lakini sadaka unakimbia. Toa sadaka, maana unatimiza neno la kusema bora kutoa kuliko kupokea. Ni heri yule anayetoa sana kuliko yule anayepokea pokea, maana anayetoa anafanya agizo la Mungu kuliko yule anayepokea. Kutoa ndiyo kugumu, na ukiweza kutoa basi ujue umefungua pini ya baraka zako. Barikiwa leo na ujumbe huu, share kwa mwenzako, mpatie mwingine, ili tuweze kudumisha upendo kwa pamoja na kubadilisha mioyo yetu, tumwendee Bwana. Mungu awabariki. Biblia inasema mpeni Kaisari yaliyo yake na Mungu yaliyo yake. Nyie mnawapa Kaisari tu, makaisari mnawapa yaliyo yao, lakini Mungu hamtaki kumrejeshea kwake. Ni kwa sababu hamna ufunuo. Lakini mahubiri ya leo yatakufunua. Umefunuliwa kwamba baraka yako ipo katika hicho unachokimbia. Kwa hiyo jaribu kutengeneza mahusiano yako ya kutoa sadaka. Jaribu kutengeneza